Lakini uhakika haswa, uhakika wa malipo ya saum mimi siyajui wala wewe huyajui. Mwana Mtume Muhammad pia aliyatoa katika majukumu yake kuyaeleza, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amezungumza, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amali yote binadamu yeye ajua apata nini, lakini isipokuwa saumu, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayejua namna ya kulipa. Sasa mkubwa, mfalme wa wafalume, muumba wa mbingu na ardhi, asema bwana, kila mmoja alipwe hivi na hivi na hivi, lakini fulani niacheni mimi, mimi ndio nitakayejua namna ya kumlipa. Watarajia atalipwa kiasi gani wewe? Mkubwa wa nchi asema kila mmoja achukue alipo, wewe chukua 10,000 zako, wewe 100,000, wewe 1,000,000, lakini huyu aliyefanya kazi hii, huyu niacheni mimi. Mimi najua kitu gani nitapatia yeye. Mimi najua nini nitapatia yeye. Sasa mwenye kutoka pale akajaza kwamba huyo pengine atapatiwa free check, aenda akajaza 00 atakazo yeye, pengine huyu atapatiwa mtaa mzima huo ni wake, estate amejengewa na ama huyu atapatiwa madaraka fulani wenye mshahara nono, ama huyu atapatiwa opportunity. Kila mmoja atakuwa afikiri, lakini kwa kufupi hakuna mtu atakayefikiria kwamba huyu bwana yuenda kufinywa na yule mkubwa hatapata kitu. Yuko mtu anafikiria hivyo? Hakuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema illa sauma, isipokuwa saumu, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayejua nitakayelipa. Nitupatilize jamaatul khair. Masiku ni haya yapita. Rajabu tulianza juzi wiki iliyopita, leo twahesabu tuko katika 10 la pili, tuko katika siku nyeupe.